Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Kuna tukio ambalo bila shaka limetokea katika kabumbu hii ya mechi ya leo, na namwona hapa mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Mo Dewji akisema man of the match line 1, hongereni wana Simba, akiandika hivyo, na goli lenyewe lilikuwa kama hili, kama ifuatavyo.
Katika nafasi, oh! Kitu ndani ya kamba. Joash Onyango mwenyewe anasemaje? Anatetema tu kama simba ndani ya mbuga, inaweza ikawa Mikumi au Serengeti. Dela Boss Haji Sunday Manara mrembo naye anasema burdan Simba raha, lakini kibendera kipo juu. Denied goal, goalkeeper Amanda, mwamuzi yule Amanda Simba yuko pale. Line one, Geoffrey Msakila kutoka Geita hajaondoka pale, hajamove kwenda kati, manake kwake yeye sio goli.
Goli si goli.
Well, wakati naangalia mpira pale, kwanza tu nianze kwa kusema katika vitu ambavyo nawapa pongezi ya Azam, kiukweli wametuheshimisha.
Naam.
Azam wametuinua, Azam wametutoa matongotongo machoni.
Naam, Azam TV. Naam.
Azam wametupa faida kubwa sana kutuonesha mpira po. Zamani kama sasa hivi tungekuwa tumeshikilia redio tu hivi, lakini mpaka mikoani, mechi za kimataifa za Champions League, Confederation, tunaona mpaka ligi zingine mbalimbali barani Ulaya.
Ndio. Ndio.
Nafikiri wametuheshimisha sana sana sana. Kuna mtu ambaye nilikuwa na chat naye hapa akawa ananiambia kwamba kwenye hizi engo za kamera kuna baadhi ya viwanja ni ngumu sana kuweka kamera.
Okay.
Kwa hata mimi mwenyewe nilikuwa najua swala hilo hilo la engo, kwa sababu kwa mtu ambaye alikuwa anaangalia mpira, acha hii clip sasa hivi ambayo inayotembea, kwa sababu inaonekana ni kama mtu kapigana simu sijui na nini. Lakini kwenye uwanjani kabisa hakuna engo kama hii. Hii engo hatujaoneshwa. Kwa ugumu unakuja hapo kwamba kuna muda mwingine kuna engo tunazikosa ambazo labda kwa Mkapa huwa tunaziona, Chamazi huwa tunaziona.
Ndio.
Na huyu mtu niliokuwa chat naye alikuwa ananiambia ingekuwa labda CCM Kirumba inawezekana, lakini kuna baadhi ya viwanja kuweka kamera na kupata engo hizo zote inakuwa ugumu. Kwa hiyo hii ni changamoto sio tu kwa Azam, nafikiri hata kwa viwanja hivi vingine tujaribu jinsi gani ya kuboresha, tusaidiane, kwa sababu ni kazi ngumu sana.
Yeah.
Mimi nafikiri hata wenyewe wangependa sana tuone engo nyingi. Kwa hiyo mimi wakati naangalia pale nimejua ni goli ambalo ni halali, baadaye naona linesman ya na nafikiri ni line 2 yule kanyoosha kibendera juu.
Amesha kibendera. Ndio.
Alafu jinsi alivyonyosha alikuwa faster sana, maana yake alikuwa na uhakika anachokifanya. Kwa hiyo haraka haraka nikaanza kufikiria. Nilikuwa nafikiria tu ni vitu vitatu tu ambavyo vingekuwa vinaonesha kwamba ili sio goli kwake yeye, yani kwa tafsiri yake. Tena ni viwili sio vitatu, kwa sababu hakuna offside pale kwenye kona kama ile.
Yeah.
Kwa ni vitu viwili tu. Moja ni mpira alivyoupiga Chama umekevu kwa nje umeingia ndani. Mbili, labda sehemu alipouweka pale kwenye kile kikevu cha pale kwenye kile kibendera, labda mpira umetoka nje ya ile kevu.
Yeah. Yeah.
Hivyo ndo vitu viwili ambavyo labda line 2 anaweza akanielezea akasema yeye ameona. Nao kwa jinsi nilivyoangalia hii, ule mpira Chama alivyoupiga hujatoka nje, uko ndani.
Yeah.
Na nikiangalia pale kwenye mpira ulipowekwa kidogo ule mpira umetoka nje ya kevu. Na yeye sasa anatafsiri vipi kwamba aliona ule mpira umetoka kwenye nje ya kevu, kwamba angeweza kumrudisha Chama kumwambia weka pale mpira sehemu sahihi ndani ya ile kevu.
Yeah.
Kwa ni kitu gani ambacho yeye alikiona, kwa sababu kama alisema mpira kwenda kule hewani, ule mpira umeenda sehemu sahihi, yani au kutoka nje wala nini. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa naliona ni goli ambalo ni sahihi.
Yeah.
Labda aje na tafsiri nyingine sasa, aseme kwamba bwana, huu mpira ulitoka kwenye kile kikevu kidogo kile pale kwenye kile kibendera. Kama mtu sasa hivi ataangalia vizuri, unaona mpira slightly kama umetoka kidogo. Kwa hiyo sijui kama yeye ameangalia pale ama vipi, kwa sababu hata kutoka kwenye kidogo no.
Lakini kama umetoka pale Si yes, ndio.
Angeweza kumrudisha, angemrudisha. Kwa nini sasa alimwacha apige?
Sasa kwa nini umeruhusu mpaka amepiga?
Manake kama umeruhusu ulikuwa umeridhika kwamba mpira uko sehemu sahihi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hapo sasa ndo anapokuwa amejifunga mwenyewe.
SportsCourt.